Sadaqa Allahu al-azim. Ikhwatal imani wal Islam, kwa dakika chache kama hizi za kabla ya sala, kwa ada ambayo ilikuwa ikiendelea darasa katika jumla ya kuelimishana na kukumbushana na kufahamishana, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukumbusha, kuwakumbusha waumini, kwa sababu huko kukumbusha kutawanufaisha na kuwasaidia waumini kwa sababu ya kukumbushwa kuhusu dini yao kila siku. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura niliyoisoma pia ametufahamisha kwamba wanadamu wako katika hasara, ila wale ambao wameamini na wale ambao wakatenda mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana na kufahamishana na kusisitizana katika haki na kuhusiana katika sabr. Ikhwata al-imani wal-Islam, sisi Waislamu tuna tarikhi, tuko na historia, na kila mtu anafurahia historia yake na kila mmoja anajifakhirisha na historia yake. Na hukama wanatuambia kwamba ummatun la tarikha laha fahiya ummatun mayita, umma ambao hauna historia, umma ambao hauna tarikhi, basi umma huo ni umma ambao umekufa, hauna maana. Na sisi Waislamu ni umma wa tarikhi, ni umma wa historia, na historia yetu ya Uislamu haikuandikwa na watu, bali ni historia iliyoandikwa na Qur'an na ni historia iliyoandikwa na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huia yetu ya Kiislamu, personality yetu ya Kiislamu haiwezi kupotea kwa sababu imedhibitiwa na imeandikwa kwa kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala na imedhibitiwa na kuandikwa ndani ya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi. Tunapitiwa katika mwaka wetu wa Kiislamu na matukio mengi sana na tarikhi nyingi sana na historia nyingi sana ambazo hazikuwekwa kuwa ni upuzi, basi bali zimewekwa kuwa ni kuhuisha umma. Zimewekwa kwa sababu umma ifahamu historia yake na umma ifahamu tarikhi yake. Angalia swala dogo tu la tukizungumzia historia, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, akitufahamisha hata hii kalenda yetu ya Kiislamu ya miezi 12 ina asili ndani ya Qur'an. Si kwamba ni historia imekaa imeandikwa na watu au hii miezi ikakaa imepangwa na watu iwe 12, kwa sababu miezi mingine ni 12, basi na ya Kiislamu pia iwe 12. Haikupangwa na watu, bali Qur'ani ndivyo ilivyozungumza, ni mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah, katika maandishi ya Mola, katika andiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, na ni mipangilio aliyopangilia Mola Subhanahu wa Ta'ala pale alipoumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo historia imeanza pale ilipoumbwa mbingu na ardhi, ndio ikawekwa miezi iwe ni 12. Akatuambia minha arba'atun hurum, akatuambia ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu au mitakatifu au mitukufu. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka miezi 12. Katika miezi 12 akachagua miezi minne imepewa daraja kubwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikafanywa ni miezi mitukufu na ni miezi bora. Dhalika dinul qayyim, na hii ndio mipangilio ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa sawasawa. Kisha Mola akatuambia fala tadhlimu Anfusakum. Akatukamilishia kwa kipande hiki akisema, basi katika miezi hiyo msidhulumu nafsi zenu. Ulama wakawa na tafsiri mbili, wakasema Mola alipotufahamisha kwamba katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, akatwambia dhalika dinul qayyim, na ndiyo dini ya Mola iliyokuwa sawa. Akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Je, fala tadhlimu fihinna anfusakum ni fi hadhihi al-arba'a au fi 12 shahran, au ni katika miezi 12 yote? Yote yanakubalika, kwa sababu dhulma ni haram kila siku na kila mwezi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala na ulama wa lugha wanatuambia wadhamiru yaudu ila aqrabi madhkur, madamu ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, na kabla ya hapo alitaja miezi minne mitukufu, ina maana hii miezi minne sisi tumeambiwa tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii. Miezi hii minne ni miezi gani? Akaja akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ndio mubayyin wa kwanza, akatwambia ni thalathatun sardun wa wahidun fard. Akatwambia ni miezi mitatu iliyofuatana na mwezi mmoja peke yake. Hii miezi mitukufu haijafuatana isipokuwa mitatu ndio imefuatana na mwezi mmoja uko peke yake, baina Jumada wa Shaaban. Akatwambia mitatu imefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Hii ndio miezi inayofuatana inayojulikana kuwa ni al-ashhurul hurum, na hii ndio tarehe ya Kiislamu. Na sisi Waislamu tunatakiwa tufahamu tarehe yetu na historia yetu kwamba miezi kwetu ni 12 na imegawanyika namna hii. Kuna minne mitukufu, na katika minne mitukufu kuna mitatu iliyofuatana, wa wahidun fard, na akatwambia mmoja uko peke yake. Ni upi huu ulioko peke yake? Akatwambia baina Jumada wa Shaaban, ni baina ya Jumada al-akhir na Shaaban, nayo ni Rajabu Mudhar, ni mwezi wa Rajab ambao umepewa fadhila katika miezi minne. Moja ni hii Rajab ambayo tuko nayo hivi sasa. Ikhwata al-imani wal Islam, sisi Waislamu ni ndugu, na sisi Waislamu tunaamini, hasa tuliokaa katika msikiti wetu huu, tunaamini misingi ya Kiislamu ambayo tumewekewa na Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yatupasa tudumishe udugu wetu na umoja wetu na mapenzi yetu kati yetu kama Waislamu. Haitapendeza Waislamu tukae tukibishana kila tukipitiwa na historia katika historia yetu ya Kiislamu. Hii historia si ya watu fulani katika dini. Hii ni historia yetu sisi Waislamu kama Waislamu. Bighadhi nadhar, huyu ni Shafi'i, huyu ni Hanbali, huyu ni Hanafi, huyu ni Maliki, wa hadhihi hiya almadhahibu sunniya almarufa, ndio madhhabi ya Ahlusunna wal Jamaa au madhahib ya Ahlusunna wal Jamaa walioongozwa na ulama wakubwa aima ambao ni Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa, wakawa tofauti zao ni chache sana na ni ndogo sana katika furu'ul masail, katika masail ambayo haipelekei watu kwenda kuzozana au kupigana. Wa hadha mafhumuhum au fahmuhum likitabillah wa sunnati rasulillah. Na kwa nini watofautiane katika baadhi ya mambo madogo? Ni kwa sababu nususi za Qur'ani ambazo zinakubali tofauti au zinaweza kufahamiwa tofauti ndio zikasababisha ufahamu uwe tofauti, na nususi za hadithi za Mtume na kuwa zingine ni sahihi kwa huyu na zingine si sahihi kwa huyu, zikasababisha ikhtilafu ya baadhi ya masaili machache ambayo imekuwa ni rahma wala haikuwa ni adhabu kwa Waislamu. Tunapozungumza haya tunamaanisha kwamba tumeingia katika mwezi wa Rajab. Madha fi Rajab? Yatosha aya ya Qur'ani peke yake kabla hatujaenda kwenye mizozo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine kwa huyu hadithi hii imesihi, kwa huyu kidogo hadithi haijasihi, lakini tuje katika aya ya Qur'ani ambayo inatujumuisha sote. Hivi Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia musidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu, inamaanisha tufanyeje? Kwa nini Mola asituambie, hakutuambia siku za nyuma zote katika miezi mingine tusidhulumu nafsi zetu, wakati dhulma bado ni haramu? Ni kumaanisha katika miezi minne hii Ile dhulma uharamu wake unakuwa ni shadid, uharamu wake unakuwa ni zaidi, kwa sababu ni kama wewe hujaheshimu miezi ambayo Mola ameheshimu na ameipatia heshima kubwa. Na ulama wakatafsiri dhulma ni mara mbili. Dhulma ima ni kuacha kufanya taa, utakuwa umedhulumu nafsi yako, au ni kufanya maasi. Yaani wewe unapokuwa na uvivu katika kufanya taa kwa wingi, unaitwa umedhulumu nafsi yako kwa sababu ya kujinyima nafasi nzuri ya kuweza kufanya ibada nyingi katika miezi mitukufu au hata siku zingine za kawaida. Kwa maana hii wewe utahesabiwa umedhulumu nafsi yako kwa kujinyima kufanya taa. Na katika maana ya pili ni kwamba unapotenda maasi katika miezi mitukufu, adhabu inakuwa ni kali zaidi, kwa sababu wewe hujaheshimu nyakati ambazo kwamba Mola ameziheshimu. Sasa utakapokuwa umefika kwenye hali hii ya kuambiwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, inatakiwa sisi Waislamu tufahamu kwamba miezi hii si kawaida na miezi mingine. Kama nilikuwa sina qiyamu layl, basi katika miezi hii natakiwa nijibidiishe zaidi. Kama nilikuwa sina saumu ya sunna, natakiwa nijibidiishe zaidi. Kama nilikuwa sadaka yangu iko chini, natakiwa nijibidiishe zaidi. Kama khairati zangu zinakuwa kidogo, natakiwa nijifanye bidii zaidi. Ikhwata imani wal Islam, ni muda mchache, lakini tutaraji kwamba tumefaidika. Tuwe ni wenye kukithirisha kufanya kheri, tusikae tukibishana tukaharibu siku za kheri, tukapitwa na kheri kwa sababu ya mizozo. Wassalamu alaikum.